Hello, ladies and gentlemen. In case you are watching this video, I want to welcome you to a very special video that I created for my daughter when she was graduating last time at Nyabikaye Hekima Adventist Institution. And this was her day. And therefore, I opted to have it so that it can be a memoir for her when she grows. And therefore, enjoy watching alongside the friends who actually could find an opportunity to be with her. Thank you, and always have it good. Kindly, if you have not considered to subscribe, subscribe so that we can be at par together in this channel of Evans Okongo from Kenya. I know you will enjoy how funny and interesting the day was. Always feel most welcome and kindly find an opportunity to enjoy to the end. Thank you very much.
Bado kidogo tu. Teacher Oseko, tafadhali mnisaidie hapa.
Wacha niangalie hapa.
Kwa haraka zaidi tuingie pamoja.
Kwanza
Tunawasihi mketi chini tafadhali. Acheni kupiga picha sana, picha bado. Nikiona mwanafunzi anapiga picha, huyo mwanafunzi ndio nita. Sawa. Sasa kiini cha sherehe ndio sasa. Wanaoingia kwa mbinguni mwenyewe na huyu akiwa nao watakuwa
Wamesema mwende.
Sisi ni watu wenye tunataka kufanya watu watabasamu.
Haya.
Hatutaki watu mwende msimame pale mtungoje pale.
Haya, haya.
Tafadhali wazazi, twende tu mtungoje pale.
Haya basi. Oh, kumbe na kwa ng'omo janja iko. Yango bekere simi bono. Angalia hapa.
Sauti ya juu, sauti ya juu.
Yangu hairibikagi. Kibloki nina furaha.
Nitachukua hizi simu nitupe. Nitachukua simu yako nitupe. Songa kabisa. Hapa sitaki mtu. Songa kabisa. Sisi tunaenda hivi tunarudi. Go. Go. Tabasamu, siku ni yetu. Tunamaliza in style. Go. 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 Ewe watoto wangu, mtawamisi haki. Wacha tu. Mtawamisi kama pesa ya Kenya. Mtawamisi kama pesa ya Uganda. Mimi tu ndio naruhusiwa kudance. Hapo leo mzazi simama tukaribishe grade 9. Akikukua grade 9.
Kuna the best dentist, the best dancer, the best teacher, kila mtu ako hapo ndani.
Usijione mdhambi sana mbele zake, hakuna makosa makubwa mbele za Mungu. Mungu wetu ni wa huruma nyingi, atakusafi mteule uwe huru. Hakuna haja ya kukata tamaa,
hawakukata tamaa,
hakuna haja ya kujitia kitanzi. Misongo yote asema jitie nia yake, tujifunze kwake tutapata pumziko.
Mungu wetu. Cheza. Siku ni yenu. Kama utabasamu na kutoka laini, si unajua tu nguvu. Hey, hey. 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 Umeshinda. Hata mtihani inayokuja tushashinda. Hey. Hivyo, asante. Wanaonyesha ya kwamba wao ndio pioneers ya competency based education. Hakuna grade yoyote itakuwa mbele yao. Asante. Hawa wazazi wetu wenye wanaketi wanapiga picha, tafadhali tusimame huko, muda wa kupiga picha utafika, tutafanya hivyo. Tuongeze speed tafadhali. Tuongeze speed kwa sababu ya muda. Dorcas, tuongeze speed. DJ, anzisha tena haraka. Dorcas, tuende kwa haraka zaidi kwa sababu ya muda. Kisha wote tukisimama pale mbele tuombewe na pastor wetu, Pastor Musoda. Today is a day to be remembered by your parents. Wazazi wenye wanataka kumarch, line yetu ya wazazi iko hapa. Hapo hivi, wazazi wa grade 9. Hapa. Nimeshaona wazazi wameingia, wakiongozwa na baba yako. Tafadhali tuingie hapo, wazazi wa grade 9. Hapo kwa hii line hapo kando. Tafadhali wazazi wa grade 9, tukae na watoto wetu wakisherehekea miaka 9 ya competency based education. Tafadhali. Tusonge hapa, songa tu, songa tu. Umepakwa na mtoto wako. Sawa tu. Hey. Unaweza ingia popote pale, lakini sio kwa line ya wanafunzi. Wazazi wa grade 9 hapo kando. Tafadhali. Wazazi wa grade 9, we are the pioneers. Tusimame wote, tuonyeshe kwamba siku ni siku rasmi yetu pia.
Naongea vile ulijaribu.
Asante sana wazazi. Hey. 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 Asante. Mzazi wa Dorcas pia nimeona amejaa wakiwa mbele. Amesimama na huku imekuwa vizuri. Good. Asante. Tuwapee nafasi tafadhali. Good. Tukifika pale sasa tunamalizia na please again ukiwa pale mbele. Mwenye anataka kujoin kwa wazazi, line yetu ndio iko hapa kando. Good. Mungu mweza yote. Ukitaka the best dentist, the best teachers, the best soloist, yaani kila mtu ako hapo ndani. Hapo imebeba kila mtu. Kila mtu anapatikana hapo ndani.
The best in dancing, the best in singing. Yaani hata wahubiri wako pale ndani. Hapo kuna pastors wanne hivi. Nurses usiseme sasa, ndio karibu wote. Yaani madaktari pale ndani. The competency based curriculum. We are the pioneers. Good, good.
Ukifika hapa mnaangalia.
Tafadhali tuongeze speed kidogo kwa sababu ya muda. Kwa sababu ya muda. Tunaendelea mpaka ile Dar es Salaam sasa hivi.
Hakuna makosa makubwa.
Sioni DJ akiketi hapa, sijui ameenda wapi. Akae hapo karibu tafadhali DJ.
Atakusafisha uwe huru. Hakuna haja ya kukata tamaa.
Waliwaambia hawakukata tamaa wao, hata ingawa ilikuwa ndio somo ililetwa Kenya mara ya kwanza, hawakukata tamaa, waliendelea nayo tu, wakapambana na jinsi wanavyopita hapa mbele yetu. Asante. Wacha waonyeshe sasa styles ya kumalizia. Go. Go. Malizia. Go. Tunamalizia kila mtu. Join ukifurahia. Good, Michael. Yaani kama hujafurahia, shauri yako. Sisi tunaenda hivyo hivyo. Labda utamisi kurudi baadaye. Asante. Ingia, ingia. Wacha tuogopa naona, ingia haraka. Hey, napenda sana wazazi wangu wakifurahi. Hey.
Sitarudi tena kuendelea. Ningependa kushukuru sana wazazi wetu kwa kutuamini. Kile mmetufanyia kwa kuamua kutuletea watoto wenu, maana shule ni nyingi, lakini mmeamua kuwaleta hapa Nyabikaye. Tunashukuru. Hatuwezi chukua hilo jambo kama kitu kidogo. La pili ni kwamba ningependa tena kuelekeza wazazi na kushukuru kwamba kuna wakati tulikutana hapa mwaka huu Februari, tulipokuwa tunapanga mpangilio na maendeleo ya shule. Nashukuru tuliungana tukaweka vichwa pamoja mpaka tukapiga hatua. Saa hii mkielekeza macho pande hiyo, tuko na kitu ambayo inatutambua. Hata ikienda Nairobi, jina letu itasomwa pale. Ikienda Mombasa, kama wakati mwingine ilishaenda huko, Nyabikaye ikatambulika pale. Mpaka nikakuta mwanafunzi mmoja alisoma hapa kitambo, tena saa hii ni mtu mkubwa huko. Akauliza dere, hii shule kwani imefika mpaka iko na basi? Kwa hivyo hiyo ni hongera kwenu wazazi. Ningependa tujipigie makofi kama tano hivi. Twende, moja, mbili, tatu. Tena, tena. Asante. Kwa hivyo hiyo ni hatua nzuri kwa kutusupport. Na mkumbuke vile tulielewana na maelezo yote. Sitaki kuongea sana kwa sababu leo si siku ya mazungumzo. Hakikisha umeangalia ile ratiba ya shule inaitwa fee structure. Kuna newsletter iko pale, karatasi ambayo kuna maelezo mengi, kwa sababu hapa hatuwezi yataja yote. Kwa hivyo utahakikisha kama mtoto wako kuna hiyo newsletter, kuna fee structure ya mwaka ujao, uyapitie vizuri. Kama kuna sehemu hujaelewa, ni vizuri tutawasiliana kwa ajili ya kuelewa zaidi. Kwa sababu ya muda sitaongea, sitazidi hapo kwa sababu ya hali ya anga imebadilika. Ningependa kunyanyua Ambaye atawakilisha, mwenye anawakilisha wazazi kwenye board ama halmashauri ya kamati. Kwa hivyo Mwalimu Okong'o, karibu. Tupe kurudi tuchukue dakika kidogo, alafu Mwalimu Kami dakika kidogo anawakilisha chairman, amepata dharura. Karibu.
Wazazi wapendwa, nipende kushukuru wote ambao mmepata fursa hii adimu ya kujumuika na sisi hapa leo. Ni siku ambayo tumekuja kusherehekea pamoja na watoto wetu na kuwaombea vile tumefanya. Leo sio siku ya mazungumzo, nipende tu kuwashukuru kwa kupata nafasi na imani katika shule hii kutuletea watoto kwa ajili ya kuwapatia hekima na maarifa. Nina imani kwamba watoto wanaopitia hapa, inawezekana ikaonekana ni kama mchezo, ni kama video, lakini matokeo ni kwamba this is a school that produces professionals. Hii ni shule ambayo inatoa watu tajika katika jamii, hata katika nchi, vile vile hata katika kimataifa. Kwa hivyo karibuni sana. Tulipoanza awali baada ya corona, we were 200, I think 200 to 234 students. Nowadays we are over 500. Tunasemaje kwa Mungu? Yeah, ila kitu tugundue wazazi, wakati hata kwako watoto wanaongezeka ama familia inakuwa kubwa, mahitaji pia yanakuwa mengi, si ni kweli? So kuna yale labda katika halmashauri yetu ya shule tulijaribu kuyatatua kadri ya uwezo ule Mungu alitujalia. If there is a gap and you feel there is a gap, kindly communicate to us through the head teacher or through me. Yeyote unayekutana naye tunaweza tukakutana pamoja tukasawazisha mahali ambapo kuna upungufu. La sivyo, nipende kuwashukuru kwa sababu leo ni siku ya sherehe, hatutakuwa na muda mwingi. Nina imani kwamba mmebeba keki ziko hapa na zingine ziko kwa mabegi zenu. Tunataka tukule tufurahie, si ni kweli? Nipende kulenga hapo nikiwashukuru kwa sababu hatutakutana hadi mwaka ujao tutakapokuwa na AGM, Annual General Meeting, mwanzo wa muhula. Naamini mtaelekezwa. Sasa hatutaongea mengi, nipende tu kuwatakia kila la heri mnapoenda nyumbani, msafiri salama, na vile vile mnapokuwa kwenye likizo zenu ndefu zile za Krismasi na mwaka mpya, Mungu atujalie inshallah tuonane tena. Haleluya. Basi nimlete karibu msemaji baada ya mimi.
Jamani, nawasalimia nyote, hamjambo? Wazazi, walimu, wanafunzi, ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisheni hasa katika viwanja hivi vya Nyabikai ili kusudi muweze kujisikia nyumbani. Kwa mamlaka ambayo nimekabidhiwa na mwenyekiti wa board, ningependa kutambua baadhi ya viongozi ambao tuko nao hapa. Tuna ndugu yetu Okong'o, ni mzazi lakini bado ni kiongozi. Ndugu Obed, please. Tafadhali mpatie mic.
We are with Mr. Philip Sibuor. And today my daughter has just said that before she left school, and Mr. Philip has been the class teacher, she must say a word and do something. Karibu Abigael.
Thank you.
Yes.
Guys, I'm back again, and before I leave this school, I'd like to appreciate my class teacher because he has been our role model and he has been part of parcel to our success, and we hope for the better because even he has been our English teacher, and we know we are going to excel in the coming exam that's coming up.
Thank you.
And I'd like to appreciate him with my gift.
Thank you. Thank you. Here is the gift. I'm thankful from this family of Evans Okongo.
May God bless you.
Thank you very much.
Thank you, young girl. You are going to excel.
Thank you.
Keep the spirit.
Thank you, thank you. Karibu sana mwalimu. So in case you have not had an opportunity to join, kindly join.
Kindly subscribe to this channel so that you may receive update views and update news from anywhere in Kenya. Thank you.
Thank you. Thank you very much. Karibu sana. So kuna keki hapa. We are going to cut a cake, after which we shall now release him. It's just a ceremony. Today the kinsmen are here, as you can be able to see. These are the kinsmen from all walks of life. That is Jackie. Jackie, you can say hi. That is Mama Kangina, otherwise called. This is Jeria. Jeria, say hi. Say hi. Yeah, this is my wife and the kid Ethan. Say hi. Cousin, say hi. And our other son, say hi, bwana. Hey, watu wanakuona. We have Winnie here, the noise maker. Say hi, Winnie. Of course, Moses is there. Moses, say hi. Ruth is also saluting from the other side, smiling. Yeah, we have Blessing together with Phoebe, as you can be able to see. And my elder brother, Obed, is here. You can be able to see Obed and his wife, of course, Rebecca. We are here, all of us. Now it's time for cutting the cake. Naomba muje tukate keki.
Willy anatoroka kwa nini?
Wapi Willy? Oh, Willy is also, Paul William is also smiling. Say hi. Very good, very good, very good, very good, very good. Sasa ni wakati wa kukata keki. Yeah, before us is a cake which we prepared in honor for this day. And because we have a cake together with us, I now call upon Paul and Abigael to lead us in this ceremony. Haya, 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 haya. Hii ni keki siyo ugali. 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 Kata keki. Kata keki. Kata keki siyo ugali.
Keki siyo chapati.
Hiyo ni keki siyo chapati.
Keki siyo mchele.
Hiyo ni keki siyo mchele. Kata keki tule, kata keki. Now together with their class teacher, they are cutting the cake.
Imeandikwaje? Soma jina kwanza.
Read the
Abigael and William.
Thank you. So Abigael and William, by the way, William is my brother's son and Abigael is my own daughter. Therefore, we are a family doing this feat together. So here is Obed. Obed is also the father to William, and they are here actually to witness. Now it's time for cutting the cake. Wakikata tu munapiga makofi. Haya, one, two, three, makofi. Hii ni keki siyo ugali. Hii ni keki siyo ugali. Kata keki tule, kata keki tule. So we want the plates here and the people will be testing, testing. Make sure it is clean. Make sure it is clean so that we can.
No serviette.
Yeah. There are serviettes and water here.
Leta nirambe.
We have a
My tongue is clean.
So we have a cake here. You can see there Phoebe together with Abigael and William and the class teacher. We are here actually waiting for the colorful cake made by Shemastia Bakers. And therefore, when you are around Isebania, kindly you can call around. We show you those who do the cakes so that at the end of the day we enjoy ourselves. We really enjoy. Ruto, umekaa mbali. Ruto, umekaa mbali sana. Ruth, move closer. Good. That is Daktari Jeria. She's also Jeria Ruth. And the kids are here. Yeah, subscribe. Kindly tell them to subscribe.
Hii si Nataka kulishwa.
Thank you. Sasa we
Mwenye ako na toothpick analisha mwenye hana.
Mutakuwa munaona hii munacheka sana.
Haya.
Eh?
Here, I want to start with my students.
Yes. Yes.
Starting from ladies first.
Yes. Okay. Abigael is there. Makofi, makofi.
Good.
My fellow gentleman.
Yes. You know, ladies in front, but Yes.
preacher. Scientist.
Yes.
And he can do anything that you give him.
Yes.
He will be an AI preacher.
AI preacher. Neema! Neema, come. Oh, we also have another girl coming, who is actually Neema, we believe. Moses is here. They are waiting for the icing of the... Wacheni kuramba kwanza.
Sauti itapotea.
Sauti itapotea. Neema, Neema.
Mtaimba kesho.
Neema, come, come.
Neema is also here.
Continue. Yes.
Neema, karibu.
All right. Thank you very much. Now we can continue with the ceremony as we enjoy eating the cake.
Walishe mwalimu wao.
Oh yeah. Now they are giving the mwalimu, japuonj, professor is getting now the, yes.
Class teacher.
Yes. Good, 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 good. Yes. And now Abigael is also feeding the teacher the cake. Good. Sasa wazee na, oh, Mama Neema, karibu sana. Karibu sana Mama Neema. Yes. Tuendelee, tuendelee. Tuendelee, Neema, come. Mtulishe keki tu enjoy. Pea mama alafu tufurahie. So here.
Hii si ni keki ya Abigael, nataka Abigael ndio anilishe.
Sawa, sawa, sawa.
Huyu atalisha?
Wengine sasa. Good, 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 good. Okay, that is mother to Neema. Okay, karibu sana Mama Neema. Oh, we also have George around. George is our brother. Say hi, George.
Nimpe na yeye.
Hi, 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 haya. Ndio hiyo, mpe, mpe naye. Those are friends from Ilemela in Mwanza. We are enjoying every bit of the cake.
Acha niwalishe nyinyi.
Haya, wacha tulishwe. Haya, hata mimi nikamatie hii. Nikamatie hii vizuri. Msitingize. Haya, haya, haya.
Hivyo.
Lete kwanza. Hii ndio hiyo inakuja. Wait, don't come. Now just like that.
Obed Senior.
Yes, it's my elder brother. Wacha aonje kwanza.
Yes.
I am The one.
Pole pole.
I am the one now coming. We enjoy. See my brothers.
Mkate kidogo kidogo, Abigael.
Hiyo ina sukari.
Wewe njoo hapa.
Ile haina sukari.
Njoo ulishwe.
George is also here. He's my follower. Yes, yes, yes.
Mukasi ni kuja.
Ile haina issue.
Mkanji. Wacha kuhepa.
Abigael.
George.
Yum.
Hiyo keki uone vile unakata.
George, tulia.
My cousin is having my son.
Ndio hiyo,
Therefore, we have another one.
Wapi Junior? Pea Junior.
My cousin, Oyong cousin.
Kasi ni mtoto.
Akoro kwa Blue Band. Sawa, sawa.
Mama Abigael ako wapi?
Mama Abigael. Mama Abigael, come closer.
Sasa mama mwingine yuko.
Geuza, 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 geuza. Oh, we are with another girl here. This is from Zanzibar. Ule mtaa unaitwaje? Barabara ya mwisho wa lami pale Zanzibar.
Hapo.
Chini ya daraja. She's called Nasra Hamis.
Nasra.
She's here with us, our daughter.
Okay.
She has been a teacher here. Wacha, huyu ndiye mama watoto. Songa hivi Nasra, songa hivi. Okay, that's the mother to my children. Here is Nasra, my other daughter. Leta, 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 leta.
Oh, Nasra.
Ninawa introduce. Tunakuja.
Sawa.
Hamna.
Haya, we have our son. Cancel. Imeshatoka. Haya. We have our son here from Jobo, St. Joseph's, Kitale. Yeah.
Looks like Paul.
He's called Baraka. Thank you. All blessings.
Okay.
Nimalizie Mama Paul.
Haya, Mama Paul kuja. Wapi Rebecca? Oh, yeah. Kwa Kiswahili tunawaita shemeji.
Thank you.
Huyo, ndio huyo. Haya, Moses, come.
Okay, Thank you.
Let me now feed Moses.
Thank you.
This is my son.
If you allow me, I may leave.
Toa hii kofia ndio wakuone. Yeah, now we allow you.
Thank you.
This is now Moses, Moses Achama. Haya.
Msinimalizie keki.
Haya, here is Winnie, my other daughter. Winnie, come, Winnie, come. Haya, here is a friend to Winnie. Kuja Mura. Amera. Omondi.
Msinimalizie keki.
Good. Here is another friend. Nani sijapea keki? Phoebe, njoo nikupe. Phoebe is my youngest of the children.
Sasa hiyo ingine mniache tu hivyo kwanza.
Here.
Thank you. Nani sijalisha?
Mtagawia hivi, mpeleke na Paul sasa muende.
Iko sawa, inaendaga mbali sana.
Sawa. Ni yule Mr. Wafura ita.
Wacha nilishe my cousin here.
Kimbia umuite Why, Kimbia haraka.
All right, daktari. Thank you very much, daktari. Jameni, we appreciate. We have been enjoying ourselves as we wait for others to join us, and we have maybe a talk here and there.
Yeah.
It has been a very good experience. Karibu sana. Always call us for. Ladies and gentlemen, before us are our graduates. I do not know their names. Maybe they say their names. Let's start from the far right. Yes. What's your name?
My name is Helen Mateza.
Kindly be audible enough. Yes.
My name is Helen Mateza.
Helen.
My name is Paul William.
Paul William.
Abigail Bosibori.
Abigail Bosibori.
Neema Ismail.
And Neema Ismail. These are all grade 9 students from Hekima Adventist Comprehensive School. Today being their day for graduation. What are you guys carrying? They are carrying cakes, not even a cake, cakes meant for us to eat. And I believe we are going to enjoy. Together with us also are our congregants. Mnaweza mkasema hi. Tafadhali tusalimie kwa furaha. Tumefurahi sana kuletwa hapa na watoto wetu hawa ambao wamevumilia mengi na wamehakikisha kwamba leo wamefikia siku hii, na inapokuwa siku nzuri na ya furaha kama hivi, basi wametuleta pamoja, na ni kusudi letu kubwa kwamba tunapofurahia pia tuwaombee kwamba Mwenyezi Mungu awajalie wafanikiwe katika maisha. Si tuseme amina wote? Basi watoto wetu hawa wanne, tunaenda kuwa na sherehe fupi ya mazungumzo baada ya kuwa na graduation yao. Labda niwaite wale sijaanza na wao ili wajieleze wanapenda kuwa nini, manake baadaye tutawafanyia maombi. Najua wameombewa pale, lakini hapa pia tutaomba na tutakula. Kukunywa ndio sijajua kama tutakunywa, lakini kukula tuko na uhakika, maana tumeona keki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla hatujawahoji mawili matatu, labda kuna wale wanafunzi waliosoma na wao na wako pamoja nasi hapa. Ikiwa kuna yeyote miongoni na kati yenu, naomba aje asogee hapa mbele kidogo. Ninaona Naomi, Naomi njoo. Njoo, manake wewe ni mstari wa mbele kabisa kati ya wale waliosoma. Naomba usimame hapa, manake kamera itakuona kutoka hapa. Ili basi, hujambo dada Naomi?
Jambo.
Marahaba, naomba uongeze sauti kidogo. Which language is favorable for you, English or Kiswahili?
Kiswahili.
Kiswahili. Haya, naomba uambie umma huu unaokutazama, watu zaidi ya 500, eh? Unasoma shule gani?
Mimi nasoma Moi Suba. Shule ya wasichana ipo Migori. Suna Magharibi.
Suna West.
Yeah.
Inayoongozwa na Peter Masara ama Junet Mohamed?
Peter Masara.
Very good. Sasa unapokuwa unasoma pale, awali ulisoma wapi?
Awali nilisoma shule ya msingi ya Hekima au Nyabikae. Shule ya Kisabato. Inapatikana Isebania.
Isebania ambayo ni katika kaunti ndogo ama gatuzi ndogo ya Kuria Magharibi vile vile, Kuria West Sub County. Kwa namna hiyo sasa, ningependa nikuhoji mawili matatu tu. Muda ule ulipokuwa hapa, ulisoma hapa miaka mingapi?
Nimesoma hapa miaka 9.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo ulianzia darasa la kwanza ama chekechea?
Chekechea.
Umekuwa hapa tangu chekechea. Kuna mwanafunzi pale nje, labda Mwanza, Dar es Salaam, Zanzibar, popote pale, hata ninaonwa kutoka Uturuki. Nina taarifa, ingawa hawajui Kiswahili, lakini Google inawatranslatea. Ungependa kuambia nini wale ambao hawajaingia katika Hekima Adventist Comprehensive School?
Ningependa kuwakaribisha.
Naam.
Kwa hekima zote, busara zote, wakaribie shule ya msingi Nyabikae.
Naam.
Ni shule yenye maadili. Chochote kile unachohitaji mtoto wako apate, atakipata kwa wakati sahihi.
Naam.
Ikiwemo kuwa na adabu, heshima na hekima, pia kupata maarifa zaidi.
Kwa mfano, wakati sisi kipindi tunasoma,
Naam.
Tulisoma kwa bidii kupitia uongozi wa walimu wetu.
Naam.
Tukajikita kwenye masomo.
Naam.
Kwa jinsi walivyotufunza, walitufunza kuwa na adabu.
Naam.
Kutia bidii kwenye masomo.
Naam.
Kucharazwa ni kitu kawaida. Hivyo vilikuwa vikwazo, lakini sio vikwazo, japo ni njia ambayo ilitupitisha.
Ilikuwa ni njia ya kuwarekebisha.
Ndiyo.
Mfuate njia inayofaa kabisa.
Naam.
Kwa namna hiyo unashukuru, sio kwamba unalaumu.
Naam, nashukuru sana. Ndio, na pongezi zangu zaidi ziende kwa wazazi wote, mwalimu mkuu haswa na mwalimu mwandamizi na msaidizi.
Naam.
Wamekuwa wakitufuatilia mpaka hapa tulipo. Na Nyabikae ni nyumbani. Ukiwa nyumbani unajisikia amani. Najisikia amani popote pale ninapokuja, muda wowote ule. Naweza nikaja, watu wamefunga, nikaishi bado. Nyumbani ni Nyabikae, Nyabikae ni nyumbani.
Yaani kwa vyovyote ukiamua tuseme nyumbani ni Nyabikae na Nyabikae ni nyumbani, yote sawa sawia kama sahani na kawa.
Naam.
Very good. Nashukuru sana. Sasa umeingia kidato cha ngapi?
Niko kidato cha 3, naingia kidato cha 4.
Kwa hivyo ungependa kuwarai wale wenzetu ambao kidogo hawajapata fursa hii adimu, wakapata nafasi wakajumuika hapo wakati mwingine.
Naam.
Kwa hivyo ni nini hasa ulichojifunza hasa katika Usabato? Maanake shule hii inaitwa kwa jina la Kikristo.
Naam. Mimi, kwa mfano kwetu sisi hamna Msabato. Lakini toka nimekuja nimekaa miaka 9, siwezi nikaishi miaka 9 nasoma shule ya Kisabato ambapo ni nyumbani, nikaishia kuwa mlokole au mpagani. Nilikuwa Msabato, Msabato hai.
Amen.
Na mpaka sasa hivi mimi Msabato. Nyumbani Naam.
Unaimba kwaya? Unaimba. Wasabato huimba sana bwana. Unaweza ukatuwekea kawimbo. Kawimbo tu kidogo.
Napenda nyimbo fulani hivi ya watoto. Mungu huona videge wanaoanguka.
Tuimbe kama tunajua.
Akiwapenda watoto
vile unipenda, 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 unipenda pia. Najua ananipenda niliye mdogo.
Ndio nyimbo hasa nayoipenda. Ndio. Na nyimbo nyingine kadhaa nazipenda zaidi.
Asante sana dada Naomi kwa sababu ya wakati wako. Tupende kukushukuru sana kutoka hapa Evans Okongo from Kenya. Nina imani sasa muda wa sherehe rasmi umefika. Nipende kumwalika sasa, asante, wakati mwingine karibu. Nipende sasa kumwalika Mama Neema ambaye pia ndio mwenye dhifa hii ya wakati wa jioni. Labda asalimie umma huu unaotuona na kutuambia ni nini tuko nacho siku hii ya leo. Karibu sana Mama Neema.
Wazazi wawili, sio Mama Neema tu.
Ehe. Oh, Baba Helen na Mama Neema. Tuanzie Mama Neema. Karibu sana Mama Neema. Hujambo?
Asante.
Yeah.
Nimefurahi. Nimefurahi katika siku ya leo.
Naam.
Nashukuru Mungu kwa kutufikisha salama.
Naam.
Kwa kuongoza watoto mpaka kuhitimu hiyo grade 9.
Naam.
Nashukuru pia madam,
Walimu na jamii yote ya Nyabikae.
Na jamii yote ya Nyabikae.
Naam.
Kwa kutulelea watoto. Na mpaka sasa kufikia sherehe hii ya leo ambayo mnawaaga tena. Nashukuru kwa kweli, sina mengi ya kusema bali tu nina furaha sana.
Asante sana. Baba Helen, dakika moja tu tafadhali. Baba Helen, kama unaweza ukanisikiliza. Hana usemi na ameomba tu kwamba jameni tufikie hapo. Kwa muda huu unaofuata sasa, nipende kuwakaribisha katika sherehe fupi ya kukata keki na baadaye tutakuwa na maombi mwisho mwisho. Kwa hivyo msitoke, eh? Tutawaombea upya sisi kama familia ya Kenya na familia ya wale ambao mmetoka ng'ambo, kwa maana ya Tanzania. Karibu, karibu sana Kenya, tunawapenda, na kwa namna hiyo basi na sisi tunanuia wakati mwingine tuje Tanzania. Hivi mwatukaribisha? Tutakuja, tutakuja. Asante sana. Kwa hivyo karibu sana, na kufikia hapo nipende kufika ukomo. Basi ikiwa wewe ni mgeni na hujapata fursa ya kujumuika nasi, Evans Okongo from Kenya anaomba kwamba ufanye subscription ndipo tuendelee. Asante sana. Basi ladies and gentlemen, mtaruhusu niongee kwa Kiingereza.
Inakubalika maana inaona ulimwengu wote ili watu wapate nafasi. So ladies and gentlemen, this afternoon we are happy to be united together with our younger students who are actually finishing school today. And Neema together with Helen. Helen is actually in grade 6, and then Neema, Helen is here, you can see her, and Neema is in grade 9. The two have prepared us two cakes. You can see the cake for grade 9, kindly stand closer, and the cake for grade 6. And of course, our congregants are waiting. You can see how we are waiting seriously on the other side. Now, before we begin, we have also our teacher, Mr. Philip, who is also the class teacher for Neema.
yes,
And because this is a different scenario, we now want to invoke the Spirit in terms of prayer. Now, before we begin, kindly, who is going to lead us in a word of prayer? Nani atatuongoza kwa ombi ili tuweze kukata keki? Yupo anayeongoza? Haya basi, matron is here, kindly go on.
Tuombe. Mtakatifu na Baba wetu uishiye milele, tunasema ni asante kwa umbali huu umetuleta. Ni wakati maalum hao watoto wanaenda kukata keki yao. Tunaomba kwamba ukuwe mwongozi, mwalimu, ni katika jina la Yesu tunaomba.
Amen. So, we are beginning with grade 6. Grade 6, together with the class teacher, who is now going to stand in for the class teacher, is Mr. Philip. We are going to do the class 6 one. Ours is to sing, eh? I'll lead the song as Mohono will be taking the photo. Sasa utaangalia mahali miale isiharibu, alafu tuanze. Haya, kata, kata. Kata, kata. Kata hiyo keki. Kata hiyo keki. Kata usiogope, babake. Kata usiogope. Kata. Hii ni keki, sio ugali. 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 Kata keki tule, kata keki tule, kata keki, sio ugali. Hii ni keki, sio mchele. Hii ni keki, sio mchele. Kata keki. Kata keki. Kata keki, sio mchele. We are done with cutting the first cake. And of course, once the cake is cut, the next option is now to find time to have a taste. So Helen, you'll be the first one to feed your father. Helen is feeding the father. You follow my instructions, all right? Helen is feeding the father, and then Helen will feed the teacher, then the teacher will feed Helen, and the dad will also feed Helen. So Helen, you start. Helen will feed the father.
Oya kidogo, si mkuje pande hii. Kuna hii miale ya nani?
Sawa, sawa, sawa. We are changing position, guys. If you are watching now, Njoo karibu na keki.
njoo tu karibu tu na keki yenu hapo.
Haya, tuanze. Helen, mlishe baba. Helen anamlisha baba
keki. Changamka, changamka basi, naye yuko.
Helen anamlisha baba keki. Haya, ndio hiyo anamlisha, mnampigia makofi. Helen anamlisha mwalimu. Helen anamlisha mwalimu, akifanya vile tunapiga makofi, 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 makofi. Good. Sasa mwalimu atamlisha Helen na baba pia atamlisha Helen. Alafu tutamaliza. Haya, hiyo makofi. Good. Alafu sasa pia Helen atalishwa na daddy. This is a very rare and solemn occasion, guys. Yes. Haya, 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 Helen, hongera. Asante, asante. Asante wazazi. Sasa tuje, amlishe mama pia. Amlishe mama. Wacha amlishe mama pia. Helen, mlishe mama, alafu tutageuza upande huo wa Neema naye afanye vile tulivyofanya. Helen mlishe, alafu tutamuita Neema naye afanye vile tulivyokubaliana. Baadaye, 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 baadaye. Sasa Helen is feeding Mama Neema. Yes. Let's go, let's go. Makofi ndugu wa makofi, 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 makofi. Haya, haya, makofi. Hongera sana, hongera. Sasa we call upon, weka kando kidogo. We call upon now Neema.
Amlishe yule mwenzake.
Afanye kwanza, amlishe mwenzake, alafu tuingie kwa wazazi. Neema, now it's your turn. Thank you.
It's a very good scenario. We are here at Nyabikaye Comprehensive School, where we are actually doing graduation cum cutting of the cake, the icing of the cake. Ndio hao, makofi. Thank you very much. Mimi nitalishwa baadaye. Okay. Haya.
Lishwa hapa.
Haya, na mimi nalishwa jameni, nione, nione. Haya, nione nikilishwa. Neema, do the real thing. Na usiniwekee na sukari, unajua sasa sukari nyingi inatusumbua. Tunaonja sana, tunaonja ile haina sukari. Yeah, thank you, thank you. Toa sukari. Haya, haya. Thank you very much. Just pick one.
Sasa wengine watakuja kukata hii keki.
All right.
Tuingie kwa ile.
Hii na analisha.
Ndio tuanze.
Hata kama
Si ndio hivyo? Si tuanze ile tena hivi.
Thank you very much. So let's go to Neema. Neema. Haya. Helen, kaa kando kwanza. Wengine mnakaa kando. Mtalishwa tu saa hii. We are beginning the same feet. Tuende kwa ile keki nyingine. Watarudia. Haya, we are now going to the other cake. This other cake is now brought forward to us by Neema herself.
hapo hapo Beba kisu, beba kisu ndio hichi.
Haya, tunaanza wimbo. Mnakumbuka wimbo?
Baba Sufu.
Nani anakumbuka sasa?
Keki sio ugali.
Mama, Mama, subiri kwanza.
kata keki.
Njoo ushike kisu.
Nataka mshike kisu wote. Mshike kisu wote. Haya, haya. Okay, now we are there. Hii ni keki sio ugali. Hii ni keki sio ugali. Kata keki tule, kata keki tule, kata keki. Neema is doing the rare thing. She's been here for the last 9 years. And today, she's having an
Ona, mwalimu, hebu shika kidogo hivi.
She's having an opportunity.
Mama, shika kidogo hivi. Kisu haya.
Okay.
Hiyo msichana haonekani uso.
Tuangalie uso sasa. Neema, the friend to Abigael. Good. Good, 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 good. We have done the cutting of the cake. Now it's now the eating of the cake. Neema, you begin the way you saw us doing. You begin by feeding your mother. Neema, you will feed your mother. Neema is feeding her mother. After feeding the mother, she will feed her teacher.
Mama.
Mama anakulisha.
Chukua na wewe, chukua na wewe, mlishane kabisa.
Mlishane tu tukienda.
Economy kidogo.
Kazi yetu ni kupiga makofi, tupige makofi, tupige makofi, tupige makofi. Haya, haya, haya. Okay, one, two, three, makofi. Haya, vivyo hivyo anamlisha mwalimu. Anamlisha mwalimu kwa namna ya kipekee. Karibu sana.
Mwalimu, chukua na wewe unamlisha.
Mlishe ili tuokoe muda. Mlishe. Haya, one, two, three, makofi, makofi, makofi. Thank you very much. Sasa kwa sababu mzazi pia, mzazi yuko hapa, baba mzazi na yeye pia. All right, all right. Haya, Neema, do the necessary, do the necessary. All right, all right, all right. We are doing that in a very special way. Let's see. They are taking that which is a capable size. And then after the capable size, okay, one, two, three, makofi. Naomba sasa keki ikatwe, ikatwe vizuri, wananchi walishwe. Lisha, lisha marafiki kwanza. Lisha marafiki. Haya, marafiki mje. Panga line.
Kuna madam amemwakilisha mwalimu mkuu.
Okay, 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 okay. Madam anayewakilisha mwalimu mkuu.
Ametulia.
Ametulia.
Na bado kuna mama mdogo
kutoka Tanzania. Mama mdogo vivyo hivyo. Kama vile vile hujalishwa, classmates wako hapa wote.
Sawa, mama mdogo.
Mama mdogo. Jamani, si mpige makofi. Pigeni makofi, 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 makofi. Makofi wengine sasa, alafu mtakata. Haya, mama mdogo analishwa. All right. Mumechoka kuimba? Haya, matron. Matron is taking the cake.
Madam wake huyo.
All right. Thank you very much. Now, I want you to organize yourself so that you can be able to take this cake. Kila moja achukue cake, achukue cake, achukue cake.
As we now near the end, then Mama Neema will have a word with you people, a congratulatory statement before we finish. Asante. Mama, wakimaliza utasema neno moja alafu tutaomba. Itapendeza. All right. Now you can queue. Just kindly queue. Then you cut, you cut, you give friends very fast. Then we move. We move on. Move on. All right, all right, all right, all right, all right, all right. All right. Usitoroke rafiki yangu, ni wakati wa kula keki. Usitoroke, usitoroke. Musitoroke. Tunataka tule keki. Keki kitu kitamu sana. Au sio?
Ni muda.
Muda sasa wa Marafiki walishwe keki wote mpaka wale wako nyuma.
marafiki sasa.
Kata keki nyingi.
Wapi jamani?
Wakatie keki. Alafu wale wanahitaji lazima wapigwe picha. Mnawaambia mpiga picha.
Wadogo zako wako wapi?
Tuanze keki. Keki. Anayekula keki hapo sasa anaitwa Linet. Mama ya Abigael. Na wewe mlishe sasa. Kamlishe, kamlishe. Kamlishe.
Mama huyo, mama anakuja.
Mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama. Hamjui kuimba hizo nyimbo? Mama, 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 mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama. Oh, baba, baba. Baba. Si unaona hata mtoto anataka aimbe lakini mnamkausha. Thank you very much. Our dear parents are also here together with us this evening. We appreciate by taking Chris a cake. So, marafiki, classmates, haya classmates, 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 now you can queue. It's time for classmates. Oh,
classmates. Dogo, mlikuwa mmesahaulika.
Hawajasahaulika.
Good, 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 good. Mukifika Tanzania, mutafute Evans Okongo from Kenya. Muangalie vile tumefanya shughuli. Mutajiona pale. Madada, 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 madada. My younger sister. Haya, wanakuja sasa maclassmate. Maclassmate.
Kidogo jamani.
Classmates, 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 classmates. Okay, classmates. We are now doing the one for the classmates. Keki tamu sana, keki tamu mno. Hakuna mwingine atawasaidia kukatakata ili sasa muwalishe wengine. Haya classmates, Rhoda Midega there. You can see. Haya Rhoda anafuata dogo.
Rhoda, angalia kamera.
Kamera hapa Rhoda. Good. Then we have dogo, dogo. All right. That is, huyu anaitwa nani? Eh? Ehe. Aya, na huyu anaitwa Ogeto, si ndio? Sheila Ogeto. Thank you very much. Aya, waita wanafunzi wengine wale hawajaonja. Wale marafiki hawajaonja akina Ramadhan, mjeni.
Sasa nenda.
Muje muonje onje. Akina Phoebe, Phoebe fungua. Haya madada wadogo. Very good. Blessing. Good Blessing. Haya, Winnie, Winnie, Winnie. Winnie, Winnie. Pangeni tu line. Watoto ambao wanasoma na Neema. Nani alikuwa? Haya, wadogo wadogo zake hao. Haya, mkaonje. Haya, karibu sana. Karibu, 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 tunaonja keki. Leo ni kukula keki. Kukula keki hadi kieleweke. Yaani hapa ni msosi re wa keki re. Eh? Haya. Inayeyuka kwa sababu ya jua. Haya, haya. Fanya haraka wale hamjaonja muonje.
Jamani, kujeni, nani bado hajala keki?
Mimi hata unaona hata sijachukua. Sitaki.
Ah, dada.
Hata soda.
Dada.
Keki ya nani?
Soda pia.
Ya kwako.
Anza mimi.
Sasa ndio ninaonja, lakini inanisumbua.
Neema.
Ila mimi sina shida ya sukari. Sasa nikila
Neema.
Hata mimi yani sina shida ya sukari lakini inanisumbua. Chumvi ni
Haya, haya, haya. Nani hajaonja? Nani hajaonja? Jamani, muonjeshwe, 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 muonjeshwe. Onjeshweni.
Sababu basi hiyo nani. Umesema imebaki 10 minutes.
Ah, nilikuwa nasema ikifika 10 minutes ninakata. Naweka tena another 10 minutes ili nikiweka ina Hii ni Mac inaitwa MX20.
Alafu ni simu yako.
Haya, haya, haya. Okay. Good, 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 Naomi. Naomi, thank you. The earlier friend that I talked to the other time. Jamani, jamani, muonje onje. Nani class teacher ashaonja?
Vipi? Wamekusahau.
Nani amesahaulika?
Wamekusahau boss.
Hajalishwa keki huyo nani? Mlishe keki, mlishe keki.
Yaani wewe
Utaangusha keki, utaangusha keki.
Rudi nyuma, rudi nyuma,
Rudi nyuma. Msichana wangu mdogo. Haya, keki, keki.
Imeisha sasa, nimemwagia.
Hapa tukala na keki.
Anyori.
Ha? Wewe Anachukua.
Wanafunga sasa hivi. All right, all right.
Hata sura yako itaonekana.
Ndio hiyo, huko, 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 huko.
Wasumbufu nyinyi.
Ulishana na dada.
Tayari.
Hajakulisha hata yule.
Hujala, hujala.
Wewe njoo ulishe na dada zako. Umesahau tena.
Nani hajapata keki na ako hapa tafadhali? Who is here and has not got a cake like my boy, Neema? That boy who is at the back with a red T-shirt. Call him to come forth so that you can also have a share of the cake. Kuna huyu mtoto mvulana huyu anayekuja huyu. Huyo huyo mvulana.
Huyu hajala keki.
Hajala keki huyo. Mpe tu bado, mpe mara moja.
Hajala huyo.
Mpe mara moja.
Yuko wapi mvulana?
All right, all right. That's how it has been this evening from Nyabikae. We want to appreciate it has been a very, very good time. And now time for departure has come. We want to appreciate every aspect. Thank you for the times. Thank you very much. Yes. Yeah. You are from Tanzania, which part of Tanzania? Mwanza. Which exact village or estate in Mwanza? Usiende Naomi, nitakuita. Ilemela. You've been in this school for how long? 9 years. Meaning you began here in grade 1. Okay, and now you are coming out of this school. They might want to know which school is this. Those who are watching from out there. The old boy enough kindly. Yeah. Okay. So you've been here. Who was your favorite teacher while you were at Nyabikae? Your favorite teacher was Mr. Philip. You can say hi because he might be watching sometime later.
To my teacher.
Yeah. Yes.
Ona.
Yeah. Yeah.
Unaomba ukikula.
Mimi.
No, it's been like a parent. So what exactly do you want to say for those of the learners who are coming from behind, maybe those who are in grade 8, what can you tell them?
Also to work hard and also to be disciplined.
Okay. And okay, I know today you are now coming to the tail end of grade 9. That is, you are no longer going to service here next year. But I want you to tell, look at the camera and tell it straight. What do you intend to be when you are old?
I want to be a teacher.
A prosecutor. So you'll be dealing with the legal issues. Very good. So who was your best friend when you were around?
My best friend.
Abigael. Abigael, come, come, come. Abigael, come so that we hear from you. Any word you might be saying to your fellow candidates who was
Abi na Zoom.
Yeah.
Yeah.
Ehe, good.